Wataalamu wa afya wamekuwa wakishauri sana watu kupima afya zao kabla ya kuanza kufanya mazoezi. Na je, ulishawahi kujiuliza kuna umuhimu gani wa kupima afya kabla ya kuanza kufanya mazoezi? IAA TV tunaliangazia hili leo na niko katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Nakutana na mmoja wa wadau wa masuala ya riadha ambaye pia ni katibu wa chama cha riadha wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Tunaenda kuzungumza naye kwa kina kuhusiana na jambo hili. Jina langu ni Ombeni Kifum, nyuma ya kamera yuko Deodat Nyalusi pamoja na Ana Shayo. Tunaenda kuangazia swala hili, karibu sana.
Mimi majina yangu naitwa Martin Male na ni katibu wa chama cha riadha wilaya ya Arumeru. Wale wanaoshiriki kukimbia marathon, wale wanajisajili kwenye kwanza siku hizi inasajiliwa zaidi online, kitu ambacho hata anayesajili hajui afya ya wale watu. Na umeuliza swali nzuri sana kwamba huwa wanafanyaje, unafanyaje kabla hajaanza kucheza, afya yake inaangaliwa. Huwa kwa kweli kwa asilimia kubwa mimi ninajua hawaangalii, ni kwa sababu tu imeshatangazwa ni marathon na anapenda, anajiingiza, amefanya mazoezi yake ndogo, anaingia kwenye marathon, anapambana, amemaliza. Mwingine kesho anaumwa miguu, mgongo, lakini kwa kutokujua hata uwezo wake wa afya ikoje. Kawaida kwanza, unajua kwa mtu anayeanza mazoezi anatakiwa juu afya yake, lakini kwa sababu ya aina ya maisha tunaishi wa Tanzania na hizi kwa Afrika, kwenda kupima afya ni gharama. Sasa kwa sababu ni gharama, wengi hawawezi kumudu gharama, anajianzishia mwenyewe. Kuna mtu labda kama hawa vijana wangu hapa ana kilo 80 au kilo 100, anaenda kufanya mazoezi, lazima anatakiwa apewe program ya kufanya mazoezi yale ili asiingie kwenye madhara akalazimisha mwili akasababisha matatizo ya injury ya miguu au ya mgongo au ya sehemu nyingine kwenye mwili. Anatakiwa apewe maelekezo na wataalamu wa watu. Kuna watu wanaosimamia mazoezi wapo. Wapo, ukienda hata gym watakuelekeza. Ukija hapa uwanjani kuna walimu wanakuelekeza utafanya fanyaje, utaanzaje, kwa sababu mtu kama wewe ukisprint tu hapa utapata matatizo ya misuli. Kwa hiyo lazima uelekezwe, unaanza kwa kidogo kidogo mpaka ufike kwamba mwili wako umekubali sasa kukimbia. Sisi hatuhusiki na afya yako, sisi tunahusika na usalama wako wakati kwenye mashindano. Ukiwa kwenye mashindano tunakusimamia. Ukipata tatizo njiani tutakuhudumia kulingana na kile ambacho tutaweza kukuhudumia saa ile. Tutakuleta uwanjani, tutaangalia afya, ikishindikana tutapeleka hospitali.
Timu nzima ya IAA TV tumefika hapa katika gym inayofahamika kama Fitness Master iliyoko hapa Njiro Complex Bugalo jijini Arusha. Tunaenda kuzungumza na Gym Master ili atuambie pia na wao wanahakikisha vipi wanazingatia wateja wao kupima afya kabla ya kuanza kufanya mazoezi.
Mshtuko mkubwa umekuja kwenye swala la watu wengi kupenda mazoezi kwa sasa hivi. Tulivyopata lile janga la corona, watu wengi sana limetupush na limewapush wao pia kupenda mazoezi. Na kwa sasa nafikiri watu wengi sana wamekuwa wanakusanyika majim, wengine wanaenda kwenye viwanja vya mipira wanakimbia. Imesaidia sana sana. Mtu anavyokuja hapa anakuja na matakwa yake kwamba mimi nataka kupungua, mwingine anataka kuongezeka, lakini anapokuja kufanya mazoezi na mwalimu anahakikisha anampa programu ambayo yeye itaendana na yeye. Kama mtu ambaye anahitaji kupungua, anampa mazoezi ambayo yatamfanya apungue, lakini still anapotoka gym, anapofika nyumbani labda azingatii chakula ambacho anatakiwa kula wakati wa mazoezi. Mazoezi na chakula, chakula kina asilimia kubwa sana kuliko mazoezi, na vitu vyote ukiviweka pamoja ndio unapata ile mwili ambao wewe utakuwa unahitaji, kwa sababu ukisema ufanye mazoezi na urudi nyumbani ule the same, kupungua itakuwa ni ngumu sana. Mazoezi ya gym actually ni hii ya kulifti weight. Tunashauri mtoto aanzie kuanzia miaka 16 na kuendelea, Hapo tunaweza kumruhusu aanze kufanya weight lifting, lakini chini ya miaka 16 hapo tutampa mazoezi ambayo ni physical exercise ambazo ni hazitumii chuma, atafanya kwa kutumia bodi yake mwenyewe. Kwa mfano anaweza kufanya karate pia, anaweza kufanya taekwondo, anaweza kufanya boxing kwa sababu tuna mwalimu mzuri pia wa boxing, na mazoezi mengineyo, lakini sio kubeba weight. Tunahakikisha amekuja na ripoti kamili kutoka kwa daktari, halafu then tunaanza kuzingatia mazoezi gani apewe ya kuanzia mpaka atakapoanza kupata recover kutokana na hali ambayo aliyokuja nayo. Nawasihi sana vijana wenzangu, mazoezi ni mazuri sana, na ukitaka kujua faida ya mazoezi, anza mazoezi sasa hivi, kwa sababu unapokuwa unafanya mazoezi unakuwa unapata muda mzuri sana pia wa kuweza kufanya mwili wako kuwa fiti, alafu hata utendaji wako wa kazi pia unakuwa uko juu zaidi.